Haya basi, mtazamaji mpendwa, karibu kwenye runinga ya Hope Channel Kenya HCK ambayo inakujia kila mara tukikuletea vipindi ambavyo naamini vinakujenga. Unajua kuna wakati mwingine unapitia tu shida kidogo tu unasema kwani huyu Mungu ameenda wapi? Lakini kuna wale wameyapitia, lakini kwa neema ya Mungu wangali wanampenda huyu Mungu. Sasa leo tukatembea pale Nakuru mbali sana, tukakutana na mke wa mchungaji ambaye jina lake ni Jane Osoro. Jane alimpoteza mume wake miaka kadhaa imepita, lakini leo utajua kwamba angali anampenda huyo Mungu na anasema hana maswali, amekubali na anaendelea kumtumikia Mungu. Dada Jane, kwanza nimefurahi sana sababu tulikuwa tunaenda kanisa pamoja na nikawa nimekusahau. Sasa nikikuangalia hivi nakukumbuka. Karibu sana. Niambie sasa, ulizaliwa wapi?
Zaliwa huko Liamoni.
Liamoni. Hapo ni karibu sana na kwetu. Tulikuwa tunaenda kanisa moja. Wazazi walikuwa ni Wakristo?
Mama.
Mama. Aha. Kwa hivyo yeye ndiye alikulea akakuweka kanisa. Nakumbuka siku zile tukiimba kwa kwaya ya nyumbani. Aha. Kwa hivyo maisha ya Ukristo uliyaonaje wakati ule?
Ni mazuri, si mabaya, ni mazuri kwa sababu ndio kanisa ndiye imenilea tangu zamani na vile tulikuwa tunaimba huko kanisani.
Amen. Tangu wakati hujamwacha Mungu,
Bado naendelea tu.
naendelea kumshikilia. Kwa hivyo umeona Mungu amekuwa wa msaada sana kwako.
Kabisa.
Amen. Sasa leo tumekuja sababu nakumbuka kwamba ulikuwa umeolewa na mchungaji Pastor Osugo, lakini kwa bahati mbaya aliaga. Kabla hatujafika hapo, ulipata huyu mzee wapi? Mlikutana kivipi?
Tulijuana tu akiwa kwa shule.
Kumbe urafiki wenu ulikuwa umekuwa wa miaka mingi.
Kwa shule akiwa kwa college huko Kamagambo.
Aha. Aha. Alikuwa anasoma college
Huko Kamagambo si ndio walimalizia huko, walianzia huko.
na wewe ulikuwa ya uchungaji, na wewe ulikuwa unafanya nini? Wewe ulikuwa unafanya nini wakati huo?
Mimi tu ni fama tu, hakuna kitu kingine nilikuwa nafanya.
Hata fama ni kazi. Si vile nimeona hapa kuku, nikaona sukuma, nikaona wewe hata hujui soko iko wapi. Unamalizia mambo yako hapa karibu karibu. Ni nini kilikupendeza kwake?
Nilipendezwa na tabia yake. Ona ni mtu mwenye alikuwa anamcha Mungu, so nilipendezwa na yeye. Hakukuwa mtu wa kudanganya, anasema ukweli na ukweli inamfanya kuwa huru.
Amen.
Akiongea akisema ni hivi, atakukutana, anasema na tunakutana. So nilipendezwa na tabia yake.
Amen. Mlifanya ndoa mwaka gani?
96.
96. Alafu Mungu akawajalia na watoto hao nimeona hapa wazuri watatu. Lakini siku moja mambo yakatendeka. Unakumbuka kile kisa? Ni nini ilifanyika?
Siku hiyo kuna harusi ilikuwa kwa district ya Kaptembwa. Kuna harusi ilikuwa inafanyika huko, kijana na msichana. Vile walikuwa wanafanya harusi. Sasa tulikuwa tunajiandaa tukaenda huko. Tukamaliza harusi by saa 8 wakaelekea, ilikuwa inaenda Kisii. So sasa tukaanza kurudi kwa nyumba, tulikuwa tunakaa Kutanasi. Tukarudi kwa nyumba. Pastor ndiye alitangulia akaniambia nipe ufunguo, nimechoka, wacha niende nipumzike. Lakini hakuenda direct. Akapitia njiani akipata watoto huko wanacheza na wao. Mimi nikatangulia huko, nikapiga simu nikauliza umeenda wapi? Walikuwa na watoto hawa wakitembea na wao, lakini mmoja ndiye hakukuwa huko, kijana ndiye hakukuwa huko. Tulikuwa tumejiandaa tuende huko, lakini kijana ndiye hakukuwa huko, kuangalia sikumuona. Sasa vile ilifanyika hivyo, nikampigia akarudi, akaniletea ufunguo, tukafungua tukaingia kwa nyumba. Sasa vile tulifungua kwa nyumba, Kaanza kujipanga, alikuwa tu shughuli shughuli shughuli, anapanga vitu vyake. Nikatayarisha chakula ya jioni, akasema ninakuja. Akipanga vitu vyake tu, sikuelewa ni nini anaendelea, lakini alikuwa tu kwa bedroom anapanga panga vitabu vyake akiweka kwa mabox kama yule mwenye
Anasafiri, anahama.
akapanga akapanga, mimi tukapika. Huyu mtoto hajarudi, huyu kijana hajarudi, so tukakula. Hata kukuja alikuwa anasema hata ikiwa hiyo chakula akuli vizuri, anasema hakuna uoga. Akamuuliza uoga ya nini? Akasema sijui ni nini kitafanyika, lakini niko na uoga. Akamwambia usijali, hiyo itatoka tu. Akakula kidogo, akarudi huko tu kupanga vitu vyake. Sikujua ni nini kinaendelea. Vile alikuwa anaendelea, akasema ya imefika jioni, wacha niende, kijana hajarudi bado. Akatoka. Akasema wacha niende nione huyu kijana anapenda mpira sana. Akipata timu pahali iko anaendelea, anacheza hata anafika mpaka jioni. Anapenda. Sasa akasema wacha nimfuate. Sasa nikauliza anamfuata ni njia gani, anajua ni njia gani wakutana na yeye wakuje. Lakini finally alitoka. Vile alitoka akaenda akafika town akaniambia nimemkosa. Vile alipiga simu akaniambia nimemkosa. Sasa kiwa umemkosa, umeulizia kwa anti, kuna anti yake anakaa huko Rangaranga. Akasema nimeulizia huko nimepata hayuko. Okay, sasa akasima simu. Kwenda kupiga simpati. Simpati. Sikakaa hivyo. Piga simu nyingi sana lakini sikufanya nini? Sikumpata. Sasa si alipiga. Na nimeacha hata geti sikufunga. Hata mlango nikacha vitu nimeweka. Nangojea. Kakaa kwa dirisha karibu ninaangalia akiingia. Mwambie karibu. Lakini sikumuona. Tulikaa hata watoto walikuwa wanangojea, walikuwa wamelala kwa viti. Wangojea baba atakuja tukule na yeye. Finally akukuja, nikawaambia nyinyi enda mlale. Nikakaa huko sikuona mtu mpaka asubuhi. Mpaka asubuhi hiyo tarehe 29.
Na mtoto akarudi.
Baadaye alikuja akarudi. Huyu ndio huyu kijana alirudi. Sasa watu, huyu msichana akauliza, sasa baba ako wapi? Sasa ajui kama mtoto amerudi, kwenda kupiga simu hakuna. Nimwambia amerudi, kuja huko wapi? Hakuna simu, ni mteja. Kashindwa ni nini kinaendelea. Finally nikakaa huko mpaka asubuhi. Sasa kufika asubuhi nikawaambia tu mtatengeneza kile kitu chenye mnataka kutengeneza mkule. Acha mimi nitoke. Nikakunywa maji. Nikatoka. Nikatembea mguu huko Tanas, nikatembea pole pole. Napata watu nisikize nione kama wataongea kitu, hakuna. Kaenda nikafikiria wacha niende kwa ofisi. Kuna ofisi huko Gate House. Alikuwa anapenda anafika huko ndio anatoka. Finally nikafika huko nikapata mzee mmoja elder wa kanisa letu. Kampata huko nikamuuliza, tukasalimiana, akaniuliza, kumbe karibu, kumbe umefika hapa leo mapema. Nikamwambia nimefika, nimetembea leo asubuhi. Nikamuuliza umeona mchungaji? Akauliza hapana, sijamuona. Hajafika hapa? Hapana. Nikamwambia sijamuona tangu usiku atoka kwa nyumba. Alienda kuangalia kama ataona mtoto, lakini hakurudi. Lakini mtoto tuko naye kwa nyumba, sijui ni nini kinaendelea. Akaniambia mtoto sasa ni nini hiyo? Akaniambia uko na namba yangu? Nikamwambia hapana. Akanipea kakadi kameandikwa namba yake. Akaniambia utanipigia uniambie ni nini kinaendelea. Nikatoka huko. Sikukaa, nikatoka. Nikashuka huko, kutoka huko ilikuwa third floor. Katoka. Sasa nikafikiria nitafanya nini?
Nianzie wapi niende wapi? Nishindwa, ninatembea tu. Nikafika kwa soko nikanunua kakabichi hivi, nikasema watoto waende wa kange wakule. Karudi tu kukuja mpaka Central, hii police station ya Central hapa Nakuru. Sasa ndio kufika huko. Kabla sijafika huko nikapigia ndugu yake mwenye anamfuata. Nikampigia nikamwambia kile kiko ndugu yako simuoni, pastor hakuingia kwa usiku wa leo, kuamkia leo. Akasema nitakupigia. Nikasema wacha niongee hiyo neno nimalize hivyo. Akasema nitakupigia. Nikaweka hiyo neno. Si amesikia hiyo neno, wacha tu nimeweka.
Akakata simu.
Akikuja kupiga simu baadaye apige, lakini mimi nimeweka.
Nimemwambia.
Tena nikafikiria ni nani tena. Nikapigia sister yake. Anakaa huko Nairobi. Nikampigia nikamwambia, Kamati sasa umeamka aje? Akasema niko sawa, lakini nikamwambia hata ikiwa tuko hivi niko town. Nimeshindwa. Pastor alitoka, mtoto hakukuwa amefika. Vile alitoka sasa hajarudi. Akaniambia kile utafanya kwa sababu hujui ni wapi, we enda. Enda mpaka police station yoyote uripoti huko. Pengine utakuta ameshikwa huko. Ndio sababu nikakuja huko kwa Central. Wakati alinipea hiyo mawazo nikaenda huko. Kabla sijaingia huko nikakuta mzee mwingine wa Nakuru West akuniuliza, madam unafanya nini hapa? Nikamwambia kile nimekuja siwe chao na mchungaji achaingia kwa nyumba, nimechanganyikiwa sijui nifanye nini. Akaniambia unaingia hapa ndani sasa? Nikamwambia ninaingia huko niulizie nione kama watanisaidia. Tuende basi, tuende nikusaidie. Tukaenda naye, tukaandamana naye kwenda huko. Kumbe masaa imefika ya kwenda kuomba. Anatupeleka ile maombi yao. Kumbe wanakuwa na maombi. Wakaanza kupiga huku, kupiga makofi yao. Sasa wangekuwa wanajua ni nini ninastahili kufanya.
Wewe mawazo hata haiko hapo.
Acha tu tulie. Wakaimba, wakaimba. Askari mkubwa akahubiri hapo, akamaliza wakaomba. Kwa sababu walisema hatuwezi kuwashughulikia kabla hatujamaliza hii mkutano. Tukamaliza tukaenda. Sasa enda sasa mshughulikiwe. Kwenda huko kuulizia kuna mtu wako hivi yako hivi anaitwa hivi. Wakasema hatujamuona. Mtu mwenye tuliona ripoti yenye ilikuja usiku ni mtu mwenye alikuwa na baisikeli. Baisikeli ndiye alipata accident Everett. Ndiye aligongwa akakufa hapo hapo. Hakuna ripoti nyingine tumepata. Okay. Sasa tukashindwa tutaenda wapi? Tukatoka huko. Toka huko sasa ni nani atatusaidia? Hakuna. Sasa huyu msaa anaenda kando huko, anaongea ongea na simu, sijui ni nini anaongea, ni kumuuliza ni nini wamesema. Hakuna kitu ananiambia. Tukaenda hivyo, tukaenda hivyo, tunatembea hivyo. Akaona nimekaribia huko Tanasi. Si hapa sasa utafika humu? Nikamwambia si ninajua njia tu nitafika. Kurudi nikafika kwa nyumba. Nikafika kama kitu saa 11 hivi.
We, siku mzima.
Saa 11 hivi. Kufika, nikakumbuka pahali niliacha haka kakabichi. Nimeacha hii. Nikarudi huko nyuma, nikamwacha akiendelea na pahali alikuwa anaenda. Pengine alikuwa sijui simu gani alikuwa anapiga piga. Sasa nikachukua hiyo, nikafika hiyo masaa. Kufika kwa nyumba, ulisema mlikula, mama tumepika. Au chakula iko hapa kula. Nikamwambia hata sikuli. Sikii kukula. Ile maji nilikunywa imenisaidia sana. Nikakaa, wakaniambia unajua kuna watu wamekuja hapa kwa geti wanachungulia. Wanaongea, hatujui ni nini wanaongea. Hawakuji ndani, wanafika kwa geti wanachungulia, wanatuchungulia, wanarudi. Hakuna mtu mwenye anaingia, hatujui ni nini wanaongea. Sasa nikakaa tu kwa kiti hivi.
Kukaa hivi, mzee mmoja akakuja na mama mmoja, ni washiriki tu tofauti tofauti machachi. Wakakuja mpaka kwa nyumba, waambia karibu. Wakakaa, wakaniuliza umeshindaje? Nikamwambia niko sawa, nimetembea sasa nimerudi. Kaniambia mmoja alikuoti, akasema, nikamwambia nimetafuta pasta tangu asubuhi sijamuona. Huyu mzee mmoja akakuta akasema, nikamuuliza umepata ripoti yoyote basi kwa sababu umekuja, umejua kama pasta ako upande gani? Akasema sijui, lakini maneno si mazuri, si uniambie basi. Najua alitoroka hivyo, walienda hivyo, wakaacha mama mmoja huko. Kamwacha huko kwa nyumba. Hao wase walienda, wakati waliongea wakaenda. Sasa nikaanza kuuliza ni nini kinaendelea, sijui. Acha ifike saa 12 ya jioni.
Sasa uko na yule mama tu.
Yeye ako sasa, ako tu anakaa na sisi. Sasa ndio watu wanakuja tu pole pole, mmoja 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 mmoja. Ndio ikafika watu waliingia wakaingia kwa nyumba wote, watu wa conference, mapastors, elders, wamama walijaa kwa nyumba. Sasa wakakuja wakaelezea, wakasema ukweli ya kwamba vile tumetembea tumepata mchungaji wetu hayuko. Wenye waliongea hayuko, kwa sababu tumeshughulikia, tumemtoa pahali alikuwa, tumochele yenye walimuweka ako, tumemweka vizuri wa memorial, tulihakikisha ni yeye. Sasa hiyo ni nini? Sasa ndio nilipiga nduru. Nilipiga nduru. Sasa nilia hapo tu. Tukakaa, watu wakajaa, wakaongea ongea, maombi ikafanyika huko. Yule mama tu wako, yule mwenye tuliachwa na yeye yako. Sasa ikawa hivyo, amekufa hivyo.
Na walikuambia ni nini limfanyikia?
Nani anasema? Si walisema aliuawa tu.
Hiyo tu.
Walisema bali walimpata aliuawa, mpaka kuchomwa alichomwa. Sasa hivyo walisema hivyo, tulihakikisha ni yeye. Tulihakikisha ni yeye aliuawa. Walisema hivyo.
Kumbe saa zile huyo mzee pengine alikuwa anapiga piga simu. Yule alikusindikisha ni kama alikuwa na fununu, ama akaambiwa akasema sasa peleka huyo mama karibu na nyumbani. Huo ulikuwa ni mwaka gani? Ulikuwa mwaka gani?
2013 December 29.
Nakumbuka haikuwa kitambo sana. Na hao watoto walikuwa na mtoto wako wa kwanza alikuwa na umri gani?
Alikuwa amezaliwa 97.
Ni wadogo bado. Sasa my sister Jane, siwezi hata kufikiria vile ulifikiria, lakini masaa kama hayo ulimkumbuka Mungu hata?
Kabla hawa kuingia, nilisema sasa vile imetendeka, imetendeka. Mungu sasa ndiye anajua vile tutakaa.
Na hukuwa na kazi?
Hapana, hakuna. Hakuna.
Lakini hukuona kama Mungu, uliona kama Mungu ana, unajua kuna wakati unauliza Mungu kwa nini sasa ni mimi na tena wakati kama huu. Uliuliza Mungu maswali kama haya?
Sasa hata ukiuliza hakuna majibu. Hakuna majibu.
Hakuna majibu.
Kuna wakati mwingine unaulizia, na nimesoma mambo mengi. Nimesoma mambo mengi sana. Hata ukiulizia maswali Si ulikuwa unataka nani? Kiwa si wewe. Kifika imefika.
Watoto walichukuliaje hilo jambo?
Watoto walihuzunika. Walihuzunika kabisa. Na walikuwa wanampenda kabisa.
Nakumbuka alikuwa mkubwa.
Unaona hata hawakukula siku hiyo, walilala wanangoja dadi anakuja. Dadi anakuja tukule na yeye. Lakini finally hakukuja. Aliumia.
Lakini Mungu ni mwema.
Aliumia.
Kwanza wamekuwa wakubwa na wakasoma na Mungu akakupatia pahali unaishi.
Mwema kabisa. Wanaendelea kabisa, ninashukuru.
Kwa hivyo maisha yakabadilika hivyo. Sasa pengine unaangalia vile alikuwa anapanga vitu. Ulianza kuona hiyo connection kama ni Mungu alimtayarisha. Kwa nini mtu atoke harusi akuje kupanga vitabu vyake na kusema nasikia uoga?
Wewe sielewa. Alikuwa anaongea hiyo kitu sana. Hakuna uoga. Sasa mimi sikuelewa. Sasa ndio ilikuja baadaye kuenda kuona kumbe uoga ndio hiyo. Alikuwa ameona, alikuwa anaona, lakini mimi sikukuwa najua ni nini. Pengine alikuwa anajiandaa, sijua.
Haya mtazamaji, basi tutachukua break kidogo tunywe maji. Tukirudi Mama Jane atatuambia ni nini ameona Mungu amemfanyia. Unajua huyu mama ukiangalia, naambiwa kwamba hata hii nyumba hii haikuwa, mama mwenyewe hana kazi, lakini kumbe Mungu ni Mungu. Sasa ikiwa unalia sana, najua kuna wajane wengi wanaumia, kuna mayatima wameachwa na ulimwengu huu. Kila siku mzazi, mume wa mtu, mke wa mtu, mtoto wa mtu anakufa. Lakini kuna tofauti ya wale wanaomwamini Yesu na kujua yeye ndio tumaini lao, na kuna wale wanalia tu. Biblia inasema wanalia kama watu ambao hawana matumaini. Lakini huyu mama nikimwangalia nimeona matumaini. Basi usiende mbali, kunyweni maji na urudi. Basi nilikuahidi kwamba tutarudi. Sijui kama wewe umepata nafasi ya kunywa maji, lakini mimi nishakunywa maji yako hapa tu. Sasa karibu. Tulipoanza kipindi nilikwambia kwamba huyo mama Jane Osoro ni mama ambaye anasema ameona Mungu na ametuhadithia kisa ambacho kilitendeka. Mume wake alipatikana amekufa hata akachomwa. Lakini anasema kwamba aliuliza Mungu maswali akapata tena, akajiuliza basi ni nani angepitia haya, akakubali na akaendelea na maisha. Sio ati maisha yalikuwa rahisi wala yako rahisi, lakini kwa neema ya Mungu hapa tumeketi ni kwake. Hii nyumba haikuwa. Dada Jane, sasa baada ya mume wako kuzikwa hapa, tena hapa ni mbali sana na nyumbani pale Kisii, maisha yalianza aje sasa?
Hapa ni neema ya Bwana, kwa sababu hata mimi sikukuwa najua kama nitakaa Nakuru hii.
Amen.
Nilikuwa na uoga, sasa nitaendaje nyumbani? Lakini kuna watu wa Mungu waliguswa wakati walisikia hiyo jambo. Kama mheshimiwa aliguswa, akaweka hii nyumba iko hapo, hii iko hapo mbele, 3 rooms.
Amen.
Nilipata tu nyumba imejengwa, nikaonyeshwa, nikakuja nikaonyeshwa sasa pahali utaenda ni sehemu fulani. Nikakuja tu hivyo, waliuzwa.
Kwa hivyo hii shamba ni Mungu alitumia mtu fulani na akakuwekea kanyumba na mzee akazikwa hapa. Sio ni neema ya Mungu?
Neema ya Bwana kabisa.
Sasa ukaanza maisha mapya hapa.
Tulianzia hapa tu.
Ukaachwa na watoto wako hapa. Maisha yalikuwa aje wakati huu?
Ni magumu, unashindwa unaanzia wapi, kwa sababu yeye ndio alikuwa breadwinner. Sasa unashindwa utaanzaje.
Uliza maswali, maswali hakuna majibu. Sasa nikakubali
Ni nini kilikupa matumaini? Sababu naonekana ulipata siri pahali.
kupitia kwa watu wa Mungu. Walikuwa wananiombea maombi.
Amen. Mm.
Wananipigia simu wananiambia tunakuweka kwa mikononi mwa Mungu kila wakati.
Amen.
So hakuna kitu kigumu kwa Mungu.
Amen.
So maombi.
Maombi.
Maombi ni silaha.
Amen. Ndio yamekushikilia.
Kabisa. Kuna marafiki wanaendelea hata saa hii.
Amen.
Wananiambia tunakuombea.
Na wewe hata unajihisi kwamba kuna nguvu fulani imepita ile nguvu yako.
Wakati ninafikiria sasa hii kitu tafanyaje? Angekuwa hapa, si ningemuuliza swali tungefanya hii kitu namna gani? Lakini tena kitu kingine, roho ingine inakuja inaniambia usijali. Mungu ako na wewe. Ako karibu na wewe, hawezi kukuacha, hawezi kukusahau.
Amen.
Nikisoma hiyo verse inanifariji kabisa. Kumbe ananizingira kama kuku inazingira nini?
Vifaranga.
Vifaranga. Sasa kumbe inafunikwa hivyo.
Amen.
Nikajihisi nikaona niko na nguvu.
Amen. Sasa ulifanyaje ukasomesha watoto?
Watoto kuna mmoja alijitoa akasema atashikilia huyu mtoto na kanisa letu ministry.
Amen. Amen.
Ministry ni poa, imenitoa mbali, wananishikilia kabisa.
Amen.
Ndiyo inanishikilia. Nashukuru kabisa. Mungu ni mwema siku zote.
Sasa wakati huu unafanya nini kujimudu kimaisha? Naona umejenga jenga, hii unafanyaje? Siri ni gani?
Hii sasa yenye nilipata kidogo, niliona wacha niweke kitu chenye kinaonekana, nisiweka kwa tumbo imalizikie huko, nikuje kunyeshewa hapa hivyo tu. Nikaona wacha niweke at least ka kitu. Sasa nilianzia maisha kutoka huko ng'ambo ile ingine, kafungua duka kwa sababu mawazo haijatulia. Kaenda huko ng'ambo nikafanyia huko, hapana, vitu inaharibika hapa, acha nirudi nyumbani. Kumbe kurudi nyumbani ndio mibaraka kamwagika.
Amen.
Wageni wenye walikuwa wanakuja hapa, aya sijui, inakuta ni simu inapigwa huko nyumbani. Mimi niko siku hizi mimi sitoki, niko nyumbani. Mtu anakuja anapiga simu, unakuta watu wamekuja na magari yanasimama vile umesimamisha hii yenu hapo. So ninashukuru kabisa, Mungu ni mwema na siwezi kumwacha. Bali amenitoa ni mbali, ametutoa mbali na watoto wangu. Naendelea kushukuru kabisa.
Unaendelea na kanisa, hujaacha?
Kanisa siwezi acha, bali aliniacha. Alikuwa ananiambia mimi kanisa yenye nimekuacha ni kanisa fulani. So ushirika yetu iko sehemu fulani, wewe ushiriki huko na watoto.
Hivyo tu.
Bali aliniacha.
Mi naona kama Mungu alikuwa amemtayarisha.
Alikuwa amesema kanisa yenye ni tuko saa hii ndio utakuwa ushirika na watoto. So sasa mimi naenda huko.
Amen.
Kung'ambo ile kale kamlima. So ninaenda huko, alikuwa amesema hivyo. Sasa ninaenda huko.
Na sasa dada Jane, kuna watu, mtu pengine anakutazama saa hii na amepata msiba kama huo na anashangaa, si huyo mama alikuwa kasichana tu, mbona hakutafuta mtu mwingine? Najua kuna wale anasema sasa nitafanya nini? Si huyu ashaenda sasa. Wewe ulifikiria kama hivi?
Hakuna kuna kufikiria mimi yule ndiye nilikuwa najua. Sasa ukienda kwa mwingine watoto hao utapeleka wapi tena? Nini haja ya nini? Na watoto umeachiwa, si utunze wale wako. Hakuna haja. Unaambia Mungu nipe uaminifu, niwe mwaminifu, nisiwe nachukuliwa na waves hapa na pale. Hakuna la kufanya, nimtegemea Mungu mpaka kufa, nikufie kwa chache, si pahali pengine. Imenitoa mbali na nimejifunza mengi.
Na sasa hakuna mtu anakutazama Anasema nitafanyaje na mimi nikuwe kama Jane, niwe na imani ile, nisimame vile, ning'ang'ane tu katika haya maisha, nitafanya nini? Ni nini unaweza kumsaidia nacho kimawazo?
Nitamwambia ya kwamba ajiweke ndani ya Yesu, akaribishe Yesu, Yesu awe center of everything. Akiwa center, kila kitu kinakuwa sawa.
Amen.
Awe center of everything. Hata ikiwa ni shida, hata ikiwa ni furaha, awe center of everything.
Kwa hivyo wewe basi, huyu Yesu tu, ukiwa na maswali ni yeye.
Yesu ndio naita, unamwambia hii shida imekuja jambo, nitatulia, kwa sababu yeye ndio baba yetu, yeye ndio mzee wangu, hakuna mtu mwingine. Hapana, hakuna mtu mwingine unaambia, ni Mungu tu unamwambia direct, kwa sababu ni njia moja ya kuongea na Mungu. Maombi ni njia moja ya kuongea na Mungu.
Na umeona na kujibu.
Kabisa. Yale amenitendea ni mengi, ni mengi kabisa, nashukuru kabisa.
Amen.
Kuna wakati mwingine najiuliza, lakini nilifanya nini? Lakini Mungu ananibariki. Ananibariki kabisa kabisa kabisa. Mungu ni mwema siku zote za maisha yangu.
Amen.
Amenitoa mbali na ukaribu. So namtegemea.
Umenigusa. Nashukuru Mungu sana kwa sababu kweli ukimtegemea Mungu utaona tofauti sana katika maisha yako, na ndio maana anasema tuwe na tumaini. Mtazamaji mpendwa, nimeshukuru sana huyu dada yangu ambaye tulikuwa kanisa moja, tunaimba pamoja, lakini maisha yakatutenganisha, tumekutana leo. Unajua kila mtu ana changamoto zake, lakini nakusihi chochote kile ambacho unapitia kwa sasa, amesema kwamba Mungu huyu Yesu ukimweka awe ndiye kiongozi wa maisha yako, basi utakuwa unamuuliza chochote kile na atakupa kulingana na mapenzi yake. Na amesema kwamba yeye ametosheka na vile Mungu amemlinda na anaendelea kumshukuru. Na ile kanisa mume wake alimwacha, hajaacha. Sasa sijui kama wewe kuna wakati unaacha Mungu unasema huyu Mungu amenifanyia nini, kwa nini ilikuwa ni mimi? Lakini nimejifunza sana kutokana na mambo nimesikia siku ya leo. Basi nakuombea uwe na matumaini. Tena ukikumbuka kwamba hivi karibuni Yesu anarudi. Anasema kwamba atapanguza machozi yote yote. Kwa hivyo hiyo siku basi tunapoingoja tuwe waaminifu kwa Mungu, sababu ikiwa hatutakuwa waaminifu na hatusione mbinguni, machozi yetu ya hayatapanguzwa. Yaani tutalia zaidi, sababu tutapotea milele na milele. Basi usiende mbali, nitaleta watoto wake hivi karibuni, watuzungumzie tu machache vile Mungu amewasaidia wakapitia hili changamoto, wakamshikilia huyo Mungu hadi siku ya leo.
Okay. For me, my dad was friendly and hakuwahi kosea mtu, alikuwa anapenda kila mtu, sana sana watoto. So hatukuwa na ubaya wowote wakati tulikuwa tunaishi na yeye, lakini wakati ilifikia akapumzika, tunashukuru Mungu kwa sababu ni kazi ya Mungu. Kwa umbali huu ni Mungu. Kitu ambacho kinanisaidia katika maisha ni neno, kwa sababu alitulea kwa neno la Mungu. So kupitia kwa Biblia, maombi ndio inatupa nguvu kupambana na hii safari. Mtu mwenye alikuwa anapenda watu. Yeah. Hizo ndio naweza kumbuka cause most life yake ilikuwa tu ya kufanya watu wafurahie, of which hata angeingia kwa stage kama ni sermon, he could not take long.
Alikuwa tu mtu very simple. Yeah.
Alikuwa, he was a God fearing man. Alikuwanga mfunny bado, yani loving, yani attributes zake bado ni mingi sana, zingine hadi siwezi sema tu. Mimi kaa kijana nilisoma vitu mingi sana by the way. Bible study yeye ndo alikuwa ananisaidiaga sana. Tukianza by the way, nikiwa bado mdogo, hiyo time yenye bado bob zilikuwa zinafanya kazi. Alikuwa ameniambiaga nishike hiyo Matthew kuanzia chapter 1, so unaona na your lineage, it's all it talks about lineage, hiyo kuanzia chapter 1 kuteremuka. So alikuwa ananiambia ukisoma verse 2, nikizishika sasa niziseme, ananipea bob. So alikuwa ananimotivate, so nilikuwaga bado ananipea hiyo kaa hiyo ni hiyo bob hivyo.
Wanakudunga
So unaona nilikuwaga na value hiyo time.
Encourage.
Anani encourage sa nilikuwa bado na jimotivate bado kwa kusoma bado hivyo Biblia and so on and so forth. Yeah.